Zinazungumzia fadhila ya akili, afala yandhuruna afala yatadabbaruna inna fi dhalika la ayati liulil albab. La, yote hii ni mambo yanasifia akili, lakini siku moja msalafu mmoja katika dini hakuna akili. Naam, katika dini ya kisalafi hakuna akili, lakini katika dini ya Uislamu akili ni nguzo ya mwanzo, kwa sababu katika Uislamu mtu ili awe mukallaf, ili alazimishwe kufuata sheria za Uislamu, sharti ya kwanza awe ni aqil, ndio awe mukallaf.
Kwa sababu kuna akili,
Lakini mtu akiwa hana akili, hata akiwa na miaka 100, huyu anahesabika sio mukallaf, sio baligh bado shar'an, ghairu mukallaf.
kwa sababu hata Uislamu wenyewe si unakutaka utumie akili ndio uamini, alafu usome.
Naam. Ndio maana nasema at-taklif manutun ila al-aql, taklif yategemezwa kwa akili.
Wao wameshawatoa akili kwa sababu
Wamewatoa akili wafuasi wao, ndio maana wanaenda kama hayawani tu,
na hizi klipu ukiziona kazi yao ni kutukana.
lazima watukane, kwa sababu tayari washaambiwa dini ya usalafi haina akili. Kwa maana ikiwa dini haina akili, maana yake utakuwa unaenda kikondoo kondoo, utakuwa unaenda kishabiki. Ushabiki hauna akili. Siku zote hakuna mshabiki mwenye akili. Mshabiki unaenda kwa hisia. Kwa hivyo na masalafi pia washatolewa akili, washaambiwa dini yetu ya usalafi hakuna akili, hakuna kutumia akili. Kwa hivyo utatumia nini? Utatumia hisia za usalafi. Ukimwona Sheikh Shafi tukana. Yaani na hiyo ni kitu ambacho kwamba kiko wazi tu. Sawa. Katika comments ukiona matusi tu ujue ni msalafi, kwa sababu hakuna akili kule. Ukiona comment ina matusi tu, wewe angalia, mchungulie yule kweli sio msalafi. Darasa huwezi kuona comment ya matusi ya mtu asiyokuwa msalafi. Mara nyingine hata Wakristo Sheikh huwa wana comment kwa heshima kabisa.
Wale sisi tumesema wanafikiana na ndugu zao wale.
Naam. Kwa hivyo ili uwe msalafi safi kabisa, msalafi katika ubora wake lazima uwe na akili. Ndio maana akasema katika dini hakuna akili, hakuna.
Tuseme inaonyesha kwamba masalafi pia katika hili la kutufarakisha Uislamu wamefanikia pakubwa sana, kwa sababu ndo hata
Wamefanikiwa pakubwa, na ndio mbinu ambayo kwamba walitumia Mayahudi kuvunja dola ya Kiislamu wa Daulatul Uthmania, Ottoman Empire.
kwa sababu ile wanasemaga ule msemo wa kizungu sijui nini
Farriq tasud, watawanye utawatawala.
watawa. Tuseme mawahabi sasa ndo kazi yao,
Kwa hivyo walichokifanya ni kutufarakanisha. Wakajua kukiwa na maelewano baina ya Ahlu Sunna na Shia, hao watu wakiungana wakapata zile idea za nini, za Mashia. Wewe angalie, Shia ni nchi moja tu wanavyowahenyesha sasa hivi. Sasa wewe sasa hivi sawiri kwamba Waislamu wote wangeungana na Shia alafu ukachukua idea zile, sasa hivi nadharia za kimagharibi zingekuwa zina soko tena? Hazina soko, kwa maana ushawishi wao ungemalizika. Ndipo wakarakiz kufarakanisha. Juzi nilimsikia msemaji mmoja hivyo hivyo Israel, ni Ahlu Sunna zindukeni, hao Shia sio ndugu zenu. Wewe ndo ndugu yetu, si ndio? Unaoo ndugu zetu wa Gaza kila siku, wewe ndo ndugu yetu, si ndio? Alafu na baadhi ya mawahabi wasema, umeona hata wenyewe wasema kwamba Shia ni adui zetu, angalia hata Mayahudi wanasema, a'udhu billah. Kwa hivyo Myahudi ndo kashakuwa ndugu yetu, si ndio?
kwa sababu tu wanafikiana ndio kitu kimoja.
Naam, kwa sababu wale ni watu wamoja. Kwa hivyo Mayahudi wamerakiz katika kufarakanisha Waislamu ili wawatawale, na ndio mbinu ambayo kwamba walioitumia pia Mawahabi.
Lakini Ustaz Shafi, ya kuongea ni mengi na kuwaelezea au wanaotufuatilia, lakini pia kuwazindua, kwa sababu sisi hapa tuko katika kuwazindua, kuamsha wale ambao wanaojaribu kuangalia katika haya mambo na wanaotafuta ukweli.
Naam. Tambihi. Mwanachuoni mmoja aliandika kitabu akiita Intabih dinuka fi khatar, zinduka dini yako ipo katika hatari. Lakini ilibidi iwe ni anwani hasa ya vipindi, mfululizo wa vipindi, zinduka dini yako ipo katika hatari.
Na wanaoleta hatari katika dini ya Salafi.
Masalafi, mawahabi. Baba yake huyo binti rafiki yangu mimi, rafiki yangu hasa hivi. Masalafi wamemwozesha binti yake pasi na ruhusa yake wala pasi na ridhaa yake, kwa madai ya kwamba huyu ni mtu wa bid'a, huyu ni msufi, ni mtu wa maulidi, ni kafiri hili. Kwa hivyo li kafiri ambao kwamba ni baba yako hana wilaya kwako, wakamwozesha. Uqsim billahi wa rabbil kaaba. Nazungumza kitu ambacho kwamba ni masuul kwa kitu hicho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masalafi. Lakini si hivyo tu, masalafi wamegombanisha watoto wingi na wazazi wao kwa kigezo kwamba wale ni watu wa bid'a, inabidi muwachukie. Naam.
Tuseme Ustaz Shafi, bado tunaona kwamba yaani sifa za ukiwaangalia Wayahudi Ndio umeona masalafi walivyo.
Na ukimwona msalafi umemwona Myahudi.
Myahudi.
Naam.
Yaani hiyo ndo clear.
Huu ndo uhalisia ulivyo.
Safi kabisa.
Huu ndo uhalisia ulivyo.
Hata kama watafanya
Kwa sababu hata kuna msemaji mmoja wa jeshi la Israel, kwa sababu wale wasemaji wa Kizungu na wasemaji wa lugha tofauti tofauti. Msemaji wao wa jeshi lao wa Kiarabu anaitwa Afikhai, kama unamjua. Siku moja niliona makta moja, klipu moja, alikuwa akizungumzia masala fulani, akatolea ushahidi wa maneno ya Muhammad bin Abdul Wahhab, akasema qala imamu qala mujaddidu da'wati salafia al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah.
Kweli. Tuseme sasa, na tumeona mawahabi katika hili kama walivyokuwa Mayahudi katika kuharibu. Unajua Mayahudi kila sehemu walipowekwa, unajua hawakuaga pia pale wanaharibu.
Naam.
Walitolewa huko wakaletwa pale. Tuseme na Wahabi pia naona wamekuja
Kwa sababu hilo pia ni swali. Mayahudi na wale wazungu wenzao kule wa magharibi ni washirika. Kwa nini waliwatoa kule wakawapeleka kule?
Wanaharibu.
Kwa sababu waliharibu.
Na Wahabi pia
na Mawahabi ndio hivyo hivyo. Wahabi kila sehemu utakapomweka Lazima ataharibu.
anaharibu.
Hakuna sehemu alipoingia Mwahabi pakawa na amani. Hapa kwetu zamani huko miaka ya nyuma 70 kurudi nyuma, kulikuwa hakuna mizozo hii, kulikuwa hakuna fujo, kulikuwa hakuna kutukanana, hakuna kufurishana. Mambo ya rududi haya yalikuwa hayapo huko nyuma. Watu walikuwa wakiishi madhehebu nyingi, Mashia walikuwa wako hapa, sisi Ahlusunna tuko hapa, ndugu zetu Ibadhi wako hapa, na watu wa madhehebu nyingine, sio mabohora, sio watu gani, wote tulikuwa tunaishi nao toka nyuma. Hakuna rududi, hakuna radadi. Lakini walipoingia tu viumbe wanaitwa masalafi, ndio zikaanza mambo ya rududi, mambo ya kutukanana, mambo ya kuvamia misikiti, mambo ya kupiga watu misikitini. Nasikia kuna misikiti baadhi ya watu wanakaa na mikasi, ukienda na kanzu ndefu wanaikata. Jamani, huu ndo Uislamu? Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema la ikraha fi din, mtu kuingia katika Uislamu halazimishwi. Hakuna falsafa ya kumlazimisha mtu kuingia katika Uislamu, wala hakuna falsafa ya kumlazimisha mtu kushika imani. Falsafa hiyo Qur'ani imekataa. La ikraha fi din. Vipi utamlazimisha mtu kufuata fikra ya madhehebu yako? Manake kumkatia mtu nguo yake ni haram, ni madhambi haya.
Wameshafikia level kubwa mpaka wanasema dini.
Naam. Wanasema hakuna dini nje dini ya usalafi, kwa maana wao waitakidi kwamba usalafi ni dini ile.
Kama Mungu alisema inna dina inda Allahi
alislam. We vipi utasema usalafi ndio dini mbele ya Mwenyezi Mungu? Hiyo umeipata wapi?
Wameanza hata kugeuza kabisa.
Naam, wamegeuza kutoka kuwa madhhab, kutoka kuwa manhaji ya kisalafi imekuwa ni dini ya kisalafi. Mwenyezi Mungu inna dina inda Allahi alislam.
Wanasema dini ni kisalafi.
Wasema dini hakuna nje.
Kwa sababu labda ukisema dini ya Uislamu wataingia wote.
Wote. Sasa na wao hawataki. Wataka waingie watu wachache tu katika rehema za Mungu. Ukisema Uislamu utakuwa unakusanya wote. Sisi tunataka Uislamu mpana mfinyu wao peke yao.
ambao ndio Tuseme Ustaz Shafi mpaka hapa katika nadharia kwanza ya kujiona wao ndio wameokoka, wapo uko sawa
na Mayahudi 100%.
Ndugu mtazamaji naye anaelewa hapa.
Tuko vizuri sana. Lakini tukija katika nadharia nyingine za imani yao kwa Mwenyezi Mungu, wao Mayahudi wanaitakidi Mungu ambaye kwamba ni mwili. Umeona? Wao wanaitakidi Mungu ambaye kwamba nani? Ni mwili. Yaani ni kiumbe, ana miguu, ana mikono, anang'ara hivi, yuko sehemu kwenye jikiti kubwa, wanamtengenezea taswira. Na ukija katika vitabu vya Mayahudi pia hivyo hivyo. Asif, zipo karatasi zangu hapa, sijui ziko katika mafaili gani, lakini zipo katika mafaili hapa chini. Nafikiri mara nyingine nitazitoa ili nikusomee ibara katika kitabu cha Kiwahabi, ibara katika kitabu cha Kiyahudi, ibara katika kitabu cha Kiwahabi, ibara katika kitabu cha Kiyahudi. Na hata katika kitabu changu ndio maana jambo kwamba naenda nayo. Naeleza mathala Mawahabi wana itikadi hii, Mayahudi pia wana itikadi hii. Mmoja katika wanazuoni wa Kiwahabi au Kisalafi anasema hivi katika kitabu fulani, kuna kifungu fulani katika kitabu cha Kiyahudi kinasema hivi, wahakadha tunatiririka namna hii. Kwa hivyo tukija katika mlango huu sasa, huu ni mlango ambao kwamba ni mpana, wamepotea. Ndio hata Qur'an inaeleza hivyo, waqalat alyahudu ala shay'in waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab. Allahu akbar.
Hapo inakuja maudhui nyingine. Ushaona? Hawa wanasema hao si chochote, hawa wanasema hao si chochote, na wote wanasoma nini? Kitabu. Kadhalika qala alladhina min qablihim, kitu kama hicho, so katika Qur'an. Alhasil, hiyo nayo ni maudhui nyingine. Lakini Mayahudi wao pia walisema waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, walisema hawatoingia peponi isipokuwa mtu ambaye kwamba nani? Ni Myahudi au ni Mnaswara, kwa itikadi za Kinaswara. Umeona? Ndo hawa Mawahabi, haingii peponi isipokuwa mtu ambaye kwamba nani?
Salafi au Mawahabi.
Isipokuwa mtu ambaye kwamba ni msalafi au muwahabi. Kwa hivyo ni vile vile zile zile itikadi za nini?
Kweli masalafi wanaamini kwamba asiokuwa wao
za Kiyahudi wao wanaitakidi asiyekuwa msalafi haingii janna, asiyekuwa msalafi wao ni nar, ni moto tu.
Ndio firqatun najia,
Ndio alfirqatun najia. Hata hii fikra ya alfirqatun najia katika Uislamu hakuna hii fikra. Hii fikra ni fikra ya Kiyahudi Maulana, hakuna katika Uislamu
Moja kiitikadi
baina ya mawahabi na Mayahudi.
Hichi kitabu kikimalizika inshallah tutakileta hapa ili mtazamaji.
insha Allah taala, Kwa maana hiyo hili swali lako nalielewa sana, kwa sababu naliandikia kitabu hasa,
Na labda unakurupuka au unatoa na ushahidi.
La, natoa na ushahidi kitakapotoka
kitabu. Kiswahili kwa Kiarabu,
Kwa Kiarabu na Kiswahili yani. Kitabu cha Kiswahili tuseme kifupi.
Tuseme sasa hapa hichi kikimalizika, samahani kwa kukatisha, ili mtazamaji wetu tutakiweka hapa inshallah.
Na biidhnillah,
Wewe mtazamaji inshallah uweze usome kwamba aweze kufahamu na aelewe vizuri. Na
Ushirikiano baina ya mawahabi na Uyahudi uko tena ni mkubwa, tukija hasa katika miondoko yao. Mathalan katika itikadi na miondoko ya Mayahudi ni kwamba wao wanaitakidi wao peke yao ndo watu waliookoka.
Mayahudi.
Na hata huwa nashangaa baadhi ya Wakristo wakiwaunga Mayahudi. Unajua Wakristo, Mayahudi wao wanaitakidi Wakristo wamelaaniwa. Ushaona? Kwa sababu Wakristo wao wanaitakidi kwamba Yesu wao alifanya nini? Yesu wao alisulubiwa. Na wao Mayahudi wanaitakidi kusulubiwa ni ishara ya nini?
Laana.
Ya laana. Sasa mara nyingine huwa nashangaa hao Wakristo akili zao ziko wapi? Wanasoma ama hawasomi?
Na kuna wengine wanafuata mkumbo nao.
Ndio hivyo, kwa sababu hata kuna clip moja niliona Wakristo fulani walikuwa kule Israel. Basi wakawa wanapita hivi katika kundi la vijana wa Kiyahudi, basi wakawa wanawatemea mate bwana. Clip ile ilitrend sana.
Sasa juzi hapo Lebanon yule askari yale.
Kuna yule askari Lebanon juzi amevunja sanamu la Yesu. Umeona? Kuonyesha kwamba wao wanaitakidi yule amelaaniwa. Kwa hivyo Mayahudi